Hii Kenya kutajirika, ai, ni almost next to impossible. Unaenda hatua tano, venye umeenda kamesonga kusonga, lakini unaambiwa kijana, unakimbia sana, kuja hapa, unarudi hatua tatu nyuma. Na mimi nimeinua mkono juu, nimesema pesa zinapatianawa na Mungu, lakini sio bidii. Sababu kama ni bidii, mimi naamkaka mapema, lakini kulingana na venye mtu anatoanishwa hii Kenya, ai, chances ni kama zinakuwa very slim. You can imagine umenunua shamba mkaandikiana na wakili. Wakili na wale watu wenye mnaandikiana wakakuja wakakwambia aje ati pesa zao hazitawekwa kwa akaunti yao, zitawekwa kwa wakili. Na ni ukweli, hivyo ndivyo sheria inasema. Lakini mambo ni opposite. Usikubali kununua kitu muandikiane kwa wakili ati ikue ati pesa itawekwa kwa akaunti ya wakili. We utajua hujui. What if huyo wakili akufe? What if huyo wakili mkosane? What if huyo wakili aende majuu, umtafute sasa aweze kukupatia reconciliation ya vyenye ulituma pesa. Na ni ukweli wewe inaonekana pesa uliweka kwa wakili, lakini unajua, lakini lazima wakili asoe affidavit ya kusema ni ukweli received that money and sent money to the other party. Kama hakuna hiyo, wacha nikwambie kitu, ndio utajua haujui. Utakuta wakili amekukodolea macho vyenye ulidanganyana ukanunua hiyo shamba, ukakarabati hiyo shamba, akisema haukulipa kitu. Wakili saa zingine wanaenda wanafunga account ama kitu tu ina happen, nakwambia ndio utajua haujui. Hebu imagine ukiwa umeketi kwa DCI sasa, ukijaribu kuelezea pesa ulikuwa unatumia wakili, uende ukuje na all those affidavits na barua za penye panaonyesha hiyo pesa ilienda kwa wakili. You see now, inakuwa utakuwa na nini na evidence strong ama argument very strong kama hizo vitu ni wewe umejishikia. Unajua watu wengi wanaongeaga hapa kiherehere wakisema nini nini, na hujawahi andika statement kwa DCI. Ukiandika statement kwa DCI ndio wibo na narrative yako ya kuona mambo na approach yako ndio huwaga ina kunini inakuerevusha. And you can imagine watoto wa yule mtu mwenye alikuuzia shamba wanaweza amuka in the next 20 years, naye saa hiyo ndio unaambiwa uprove point na yule wakili alifunga account ama alifunga ofisi, itakuwaje? Kama uko na chance ya kukataa kuwekea wakili account, hiyo pesa uweke kwake direct, ionekanage inasoma Kamanu of Kamanu. Wacha hiyo maneno. Uwe kutajirika ni mbali kama safari ya kwenda mbinguni.